Tunashiriki katika kuleta jitihada za kuipata bilioni 10, klabu ya Young Africans na yenyewe ikapenya hapo hapo, na yenyewe itatoa kiasi cha shilingi milioni 100. Asante sana.
Hiyo ya mwisho sijaisikia. Hiyo ya mwisho sijaisikia hiyo.
Young Africans itachangia shilingi milioni 100.
E bwana, sasa baada ya hii clip ambayo imetembea sana kupitia mitandao ya kijamii, ikitembea kwenye mitandao ya kijamii, klabu ya Dar es Salaam Young African kuchangia shilingi milioni 100 kwenye harambee ya kuchangia kampeni za Chama cha Mapinduzi. Mambo yakawa ni mengi, wadau mbalimbali hasa hususan mashabiki wa Yanga wakawa wamezungumza kwa jazba sana juu ya hiki ambacho kimefanyika, wakitanabaisha kwamba klabu yao imejiingiza kwenye masuala ya kisiasa, wengi wakizungumza, kila mtu akizungumza la kwake, lakini mambo yamekuwa ni mengi, na kama wewe ni mfuatiliaji wa peji mbalimbali za mitandao ya kijamii, ukifuatilia kwenye peji ya Yanga, komenti nyingi za wadau ni wakijaribu kuonyesha hisia zao kali juu ya kile ambacho Yanga walikifanya ama Yanga walikihusisha kwamba pengine huenda timu ingechukuliwa hatua na FIFA kujihusisha kwenye ama kujiingiza kwenye mambo ya kisiasa. Sasa jioni ya leo bwana, uongozi wa klabu ya Yanga umetoa barua ama taarifa kwa umma, na taarifa hiyo imeandika: uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young African unapenda kutoa ufafanuzi kwa umma kuhusu mchango wa shilingi milioni 100 uliotolewa na Chama cha Mapinduzi siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 2025. Mchango ule ulitolewa na taasisi ya GSM Foundation iliyo chini ya mdhamini na mfadhili wa klabu yetu Ghalib Saidi Mohamed, na sio kupitia hela za wanachama au kutoka kwenye mfuko wa klabu kupitia vyanzo mbalimbali vya mapato. GSM Foundation imekuwa ikishirikiana na klabu ya Yanga kwa kipindi cha miaka 3 kutoa fedha na misaada kwa jamii na makundi mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Uongozi wa Yanga unapenda kuomba radhi kwa wanachama na mashabiki na wapenzi wa mpira wa miguu kwa usumbufu wote uliojitokeza kupitia sintofahamu hii. Daima mbele nyuma mwiko. Imetolewa leo tarehe 14 mwezi wa 8 na afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga. Sasa taarifa hii na kile ambacho kimezungumzwa kinakuja kuleta komenti nyingi sana za watu kupitia taarifa hii kwa umma ambayo imeandikwa, wengi wakiandika kwamba Yanga wamekosea na wanashindwa kuzungumza na ufafanuzi ambao wameutoa ukionyesha kwamba hawajakubali kwamba waliteleza, na hiki ndicho ambacho komenti nyingi ambazo ukizisoma kwenye hii peji ya Yanga itaonyesha kwamba watu wamezungumza. Mmoja anaitwa Twaha Kipara akawa ameandika GSM yeye binafsi alitoa bilioni 10, Yanga ikatoa milioni 100. So what? Unataka kusema nini? Mwingine anaandika kama unaamini Yanga hawajielewi, like hapa, bado haujawaelewa wananchi, tujuane hapa. Paragrafu ya mwisho ndio ya maana zaidi. Huyu ni Zungu. Lakini pia hii haijapita hivi hivi. Mange Kimambi naye akawa ameandika waraka mzito sana juu ya hiki ambacho Yanga wamekiandika. Wakaandika mmepaniki, hamkutegemea mashabiki wa Yanga watakasirika kiasi hiki, mlizani mashabiki wa Yanga. Kaandika ameandika ujumbe mrefu sana, akawa amewaandikia kwamba mashabiki waende FIFA wakaandike ama wakaandika kupitia FIFA kile ambacho kimetokea kwamba FIFA hawakubaliani na mambo ya siasa kuchanganywa na mambo ya kimpira. Bwana wewe, hizi ni update kutoka hapa Dunia Digital. Drop your comment hapo chini. Pengine unafikiri hiki ambacho wamekiannounce Yanga kinaweza kikawa kimepoza machungu ya wana wa Yanga juu ya kile ambacho kimefanyika. Drop your comment hapo chini. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment. Hii ni Dunia Digital.